Ili swala la uhuru wa CAG ama uhuru wa mkaguzi mkuu ni dhana ambayo ina mitazamo tofauti tofauti. Ziko nchi ambazo wameweka utaratibu kwamba yule Auditor General atapitishwa na bunge. Kwa hiyo rais anaweza akapendekeza afu bunge likapitisha. Kwa hiyo ziko taratibu tofauti. Wengine nafikiri nimeona wanafanya usaili. Kuna tume maalum inaendesha usaili na kusema huyu ndo anafaa. Lakini mfumo wetu wa nchi yetu ni kwamba Mheshimiwa Rais ndo anateua. Na labda katika hali ambayo inawezekana haionekani, lakini Mheshimiwa Rais naye anafanya kazi kupitia vyombo. Kwa hiyo viko vyombo ambavyo vinamshauri kabisa kwamba watu wanaofaa, vinamshauri na yeye mwenyewe sana anatumia mamlaka yake kuteua yule mtu. Sasa whether anaweza kuwa independent ama sio independent, mfumo wetu wa katiba umekaa vizuri sana katika eneo hili. Rais anaweza kumteua mtu, ila kuna ugumu sana katika kumuondoa. Na hiyo ndo mipaka iliyowekwa kuhakikisha kwamba huyo mkaguzi mkuu akishawekwa basi anakuwa na uhuru wa kufanya shughuli zake. Hii inapatikana kwenye ibara ya 144 ya katiba. Ukienda pale, Mheshimiwa Rais akishaona mimi simtaki huyu CAG huyo, anawajibika kutengeneza tume ya kijaji, tume ya majaji. Imeelekeza ile ibara ya 144, na hiyo tume ndio itachunguza hizo tuhuma ambazo rais anazisema, na wao wanaweza kuthibitisha kwamba sasa anaweza kuondolewa ama la. Sasa ule ugumu wa kumuondoa kimsingi ndio unaotengeneza uhuru kwake, kwamba sasa anaweza akahoji bila kuwa na wasiwasi wowote.